Joshua Makondeko, bonge la baba.
Talking to somebody.
You are talking, sir.
Ukiwa umesimama hivyo kwa dakika chache tu, mimi nakusafirisha alafu tunatua wote. Inua mikono juu, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Ezekiel 18:2. Soma.
Ezekiel 18:2.
Aha.
Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli?
Je, Mgeukie jirani yako muulize maana yake ni nini hayo mateso ulionayo. Mshike bega hivyo hivyo.
Mkisema, baba wamekula zabibu mbichi
Mkisema baba wamekula zabibu mbichi
na watoto wakatiwa ganzi ya meno,
na watoto ndio wametiwa na ganzi ya meno. Baba zetu wamefanya matambiko na sisi ndio tumerithi matunda ya ubaya waliotengeneza. Inua mikono juu, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Am I talking to somebody?
Yes, neighbor.
Baba wamekula mzabibu nini? Mbichi, na watoto ndio meno yakatiwa ganzi. Piga kelele, sema sitabeba walichotengeneza wao. Ezekiel 18:20.
Ezekiel 18:20.
Hey.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi Ndiyo itakayokufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Inua mikono yako juu, sema nakataa dhambi katika maisha yangu. Alafu kanyaga chini, sema kuanzia leo sitabeba maovu ya baba zangu.
Sitabeba uovu wa baba zangu.
Rudia tena kusoma, anasemaje?
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi Ndiyo itakayokufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Makondeko atabeba, Joshua atabeba matambiko ya mzee Makondeko, never.
Wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Na yeye asibebe uovu wangu.
Haki yake mwenyewe haki itakuwa juu yake.
Biashara yako itakuwa juu yako. Haki yako ni afya na itangaza iwe juu yako. Sijajua kama naongea na watoto wa Gathering of Eagles. Hizo sio sauti za watoto wangu.
Yes, sir.
Piga kelele, sema haki yangu leo naipata.
Haki yangu leo naipata.
Watoto wa Nabii Sniper.
Daddy.
Haki yake mwenye haki,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu Utakuwa juu yake.
Asante.
Kanyaga chini, sema nakataa kurithi matambiko ya mababu.
Nakataa kurithi matambiko ya mababu.
Piga kelele, sema sitakamatwa na madhabahu za mababu na mabibi.
Sitakamatwa na madhabahu za mababu na mabibi.
Piga kelele, sema mara saba, mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Moja.
Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo.
Isaya 54:15 na 17.
Isaya 54:15 mpaka 17.
Anasemaje?
Tazama, yamkini watakusanyana,
Tazama, watakusanyana,
lakini si kwa shauri langu.
Lakini sio kila ambacho Mungu amekinena.
Oh yes.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako,
Kuanzia leo, yeyote atakayekaa kikao kinyume chako,
Yes sir.
wataanguka kwa ajili yako.
Lazima azikwe leo kabla saa 12.
Amen.
Hey!
Hey!
Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Hey. Aya ya kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Eh?
Mstari wa 16. Tazama, nimemuumba muhunzi
Tazama, nimemuumba shetani
afukutaye moto wa makaa,
ambaye kazi yake ni kuweka moto kwenye biashara yako.
Aha.
Wanakaa kwenye vilinge vyao, wanaweka moto kwenye afya yako.
Yes sir.
Oi babu, utanipenda babu, sema bila.
Hey.
Eh?
Akatoa silaha kwa kazi yake.
Wanatoa silaha usiku na mchana kukuharibu.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Lakini nabii Sniper ameumbwa.
Yes sir.
Amekuja kuharibu uchawi wao.
Amen.
Watoto wa nabii Sniper.
Yes sir.
Watoto wangu we.
Yeah.
Mimi baba yenu.
Yesterday.
Nimekuja tena. Nimebeba unabii na uponyaji wako.
Yes sir.
Aliyeshangilia pokee kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen. Prophesy.
Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Endelea kusoma, anasemaje?
Mstari wa 17.
Hey.
Kila silaha itakayofanyika juu yako,
Kila silaha itakayofanyika juu yako Piga kelele, sema iwarudie mara saba.
haitafanikiwa.
Iwarudie mara saba.
Ehe.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako,
Na kokote watakapokaa, iwe makaburini, njia panda, kwenye maji, na kokote walikokaa kujadili hatima ya watoto wa mama yako.
Oh yes.
Utanipenda babu, sema amina.
Hey.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utakaohukumu, kuwa mkosa.
Katika hukumu wewe utahukumu kwa mkosa.
Oh yes.
Nimekuja kukata ulimi ya waganga wa kienyeji iliyotamka usipishike pesa.
Amen.
Kanyaga chini, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Ni Samueli wa kwanza 14:24. Nisikilize vizuri. Na watu wa Israel walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema, piga kelele, sema nimekuja kupindua viapo vyao.
Nimekuja kupindua viapo vyao.
Akisema na alaniwe. Inua mkono wako juu, sema kichwa changu ndicho hatima yangu.
Kichwa changu ndo hatima yangu.
Nakataa kula laana juu yangu kuanzia leo.
Nakataa laana juu yangu kuanzia leo.
Na alaniwe mtu yeyote alaye chakula chochote. Chakula ni biashara, ndoo, uchumi na kadhalika, hata jioni nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu alionja chakula, na wote wakaingia mwituni, na humo mlikuwa kuna asali juu ya nchi. Nchi ni ardhi ya Tanzania. Umetoka Morogoro umekuja Dar es Salaam, sio kwamba baraka zako hazipo Dar es Salaam. Tatizo ni kuna laana iliyowekwa na mababu wewe wakati haupo. Kanyaga sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Iwarudie wenyewe.
Iwarudie wenyewe.
Sema amen.
Amen.
Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, tazama hii asali iliyokuwepo juu ya ardhi ilikuwa ikidondoka. Ndio unaona wachumba wanakuja lakini wanaondoka. Ujauzito unakuja unaharibika. Mwana mwanangu El Shaddai anapiga picha hapa, nimemwona hapa. Ujauzito 4 zimeharibika. Kama mwanamke anabeba ujauzito miezi 7 alafu inafika inadisappear, hiyo ni mbaya sana. Sema amina. Lakini ni mpaka ukutane na the sniper one flash ya radi.
Oh yes.
Leo nimekuja kutoa talaka katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Yule aliyekuoa katika ulimwengu wa kiroho na kutuletea mahari anakuja kujiondomola usiku.
Hey! Hey!
Leo nakomaa naye katika jina la Yesu.
Hey! Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Ambacho kilisabari.
Yes.
Asali ilikuwa ikidondoka, walakini hakuna hata mtu mmoja aliyetia mkono wake kinywani, kwa sababu hawa watu wote walikuwa wanakiogopa kile kiapo. Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Na kwa maana hiyo laana zao leo zitawarudia.
Laana zao leo zitawarudia.
27. Ila Yonathani hakusikia hapo baba yake alipoagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya hiyo fimbo iliyokuwa mkononi mwake, akaichovya katika sega la asali. Kisha akatia mkono wake kinywani na macho yake yakatiwa nuru. Macho yake yakatiwa nini? Nuru. Ndipo Yonathani akasema, babangu mtu mmoja wa watu akamjibu akasema, baba yako aliwaagiza watu sana kwa kiapo akisema, na alaaniwe mtu anayekula chakula leo. Na watu hao walikuwa wamepungukiwa na nguvu sana. Ndipo Yonathani akasema, babangu amefadhaisha nchi. Tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru, kwa sababu nalionja asali kidogo. Piga kelele, sema leo na lamba asali na kunywa maziwa.
Leo nalamba asali na kunywa maziwa.
Maisha yangu yatiwe na baraka katika jina la Yesu.
Maisha yangu yatiwe baraka katika jina la Yesu.
Akasema, sije sio zaidi sana kama watu wangalikula na kushiba.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Ongea naye uende kula kwake, mwambie mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo. My father, my father.
Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Am I talking to somebody?
Sir, you are talking to me.
Ni Baba amenichukua katika ulimwengu wa kiroho.
Yes sir.
Nimekuja kuunganisha dota.
Yes sir.
Kila ambacho babu yako alifanya.
Yes sir.
Leo ninakuchomoa.
Amen.
Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Kila mzabibu mbichi waliokula leo itawakamata wenyewe.
Aha. Amen.
Kaa kidogo, kaa kidogo. Kutamkia baraka kwenye maisha yako.
Napokea.
Nimetangulia mbele yako kama nabii wako.
Yes sir. Hey.
Yeyote aliyetaka kukuua leo naamua kwa niaba yako.
Yes. Amen.
Watu waliokaa mbele wanaroka.
Hey.
Kamata mguu wako moja, sema fire.
Fire.
Tikisa kichwa, sema fire. Nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako na uwezo katika mabega yako.
Yes, sir. Yes, sir.
Tabia mafanikio miguuni kwako na pesa mikononi mwako na kibali na moto na baraka katika kinywa chako.
Hey. Yes, Hey. Yes.
Pokea ndoa yako, pokea nyumba yako, pokea afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Aliyeruka juu apokea hatima yake.
Napokea. Nabii anayepaa kanisa, piga kelele.
Prophesy.
Am I prophesying to somebody?
Prophesy.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rusha mguu, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Kaa kidogo nikutabirie.
Nipe mambo.
Baba ameniambia.
Yes, sir.
Kila silaha waliofanya kinyume chako leo kinarudi kuwapiga wenyewe.
Ehe. Ehe. Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Ah.
Yeyote aliyekaa kukuroga leo nakurokoa.
Yes. Amen.
Leo namuua mwenyewe.
Hey.
Kila ulimi iliyosema hutazaa, iliyosema hutafanikiwa, leo ninaukata.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Amen. My father, my father. Nabii anayepaa.
Kokote walikokaa wakafanya vikao, wakasema watoto wangu hawatatoboa.
Aha. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Na mimi leo nafanya kikao na wewe, nasema uende ukatoboe.
Hey. Amen.
Kila mtu atapanda, atavuna kila alichopanda.
Aha. Yes, sir.
Walipanda magonjwa, hatutavuna magonjwa yao.
Aha. Yes, sir.
Unaona hao wameanza kuchinja matambiko.
Fire.
Walipanda laana, natamka walaaniwe wao.
Aha. Amen.
Walisema hutabarikiwa, natamka wakae na laana zao.
Aha. Amen.
Sema fire.
Fire.
Kanyaga chini, sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, ambacho kilisemaje?
Yes, sir.
Watoto wa Nabii Sniper.
Yes, sir.
Jonathan hakuwepo.
Aha.
Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Wala sikusikia wanapotamka. Jonathan hakuwepo.
Aha.
Lakini baba yake alikuwa ameweka kiapo.
Yes, sir.
Mungu ameniambia asali ya leo ya kinabii ivunje viapo juu yako.
Hey. Yes, sir.
Watu wanashangilia kama wanaroka. Ivunje magonjwa juu yako.
Amen. Prophesy.
Watoto wa baba, nimekuja na upako dabodabo.
Aha. Yes, sir.
Naitwa mfua chuma.
Aha.
Naitwa flash ya radi.
Aha.
Naitwa homa ya jini.
Hey.
Naitwa nabii muuaji. Naitwa the sniper wa flash ya radi.
Radi.
Nabii mjanja alipakwa mafuta kijanja.
Mafuta kijanja.
Waligusa kijanja na gusa kijanja.
Tunagusa kijanja.
Waligusa kijanja.
Tunaona.
Inuka kijanja.
Kijanja.
Biashara yako kijanja.
Hey.
Ndoa yako kijanja.
Kijanja.
Afya yako kijanja.
Kijanja.
Aliyeshangilia barikiwe kijanja.
Amen. Your name is Joshua Makondeko, the sniper one, flash ya radi, homa ya jiji, mfua chuma. My father, my father.
Nisikilize vizuri. Ungepiga kelele tena nianze kutabiri kwa mtu mmoja mmoja. Maana naona mbingu imefunguka.
Prophesy.
Inasema kwamba Baraba akainua macho yake, akaona mbingu imefunguliwa.
Yes. Aha.
Nimeona biashara imefunguliwa.
Amen.
Nimeona ndoa imefunguliwa.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroka. Nani ameanza kuzuia nyota yako?
Hey.
Mpe fire kulia, fire kushoto, fire nyuma, fire mbele.
Fire. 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 Fire.
Tikisa kichwa, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Watoto wa Nabii Sniper.
Yes, Daddy.
Leo kansa yako inaondoka.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanadaiwa kodi.
Fire.
Leo kisukari kinaondoka.
Amen.
Natoa uvimbe juu yako.
Amen.
Namua huyo nyoka wa kichawi aliyeruka juu apokee baraka katika jina la Yesu.
Amen. Napokea. Prophesy. Kanisa piga kelele. My father prophesy.
Na Jonathani hakuwepo wakati kiapo kilipowekwa.
Aha. Hey.
Mungu ameniambia kile walichotengeneza wakati wewe haupo, leo kitawarudia wenyewe.
Aha. Yes, sir. Aha. Amen.